Koi. Emu imelaga kwanza zogwaha.
Nini?
Zogwaha. Ye bagosha toyo mbakine. Njoo hapa na kuambia sogea. Unaniletea propaganda mimi sielewi hapa. Koi. Yaani nilikuwa tangia ile muda tunaanza kuhangaika nilikuwa nasikia runyili. Wakati navaa ili mjoji, naliona ili mjoji, nilikuwa nasikia libaridi likali. Lakini kuanzia hiyo asubuhi tunaanza kuzunguka mpaka dakika hii jua lile linaenda kudidimia. Sijapata ninachokihitaji. Nimekwambia nimetoka Mwanza kule Mbugira Mbugira, nimefikia kwenye karoji, sijui wazungu wanaita karoji, sijui ka kitu gani. Ninalala kachumba kamoja wakati mimi na mahela. Natafuta li nyumba likubwa. Wewe unanipeleka kwenye kanyumba tena kachumba kamoja. Bakoi nanokaga. Toharaga unene.
Dada, tatizo lako unashindwa kujua. Unashindwa kujua wewe ni kwamba vitu vizuri havitaki haraka.
Ebe nkoi, vitu gani havitaki haraka? Umeshanitibua. Umeshanitibua kabisa, yani sitaki kuelezeka.
Mimi nashindwa kuelewa. Sawa bwana. Unachochoka, mimi nashindwa. Tumeshafika hapa ninapozungumza nawe, tushafika. Upande wa pili tu tukikata kona hivi mtaani pale kuna bonge la jengo moja kali sana. Mimi na mimi lazima tutapenda.
Ebe. Liwe nilikali, liwe nilipore na tojaga. Na lembela galo natolea kango akajo, yani subiri niweke kwanza na kamjoji kangu. Hene gete nyanda ngono oyo. Hivi una habari kama nishagawahi kupiga karate? Unaona ngume hii?
Wewe dada kichaa eh? Kumbe sasa sikiliza. Naomba 5,000 yangu ya udalali. Basi, full stop.
Ole, kana kwamba sijakusikia kizuri.
Nataka 5,000 yangu ya udalali.
Yaani gete, yaani katika watu uliowachokoza sasa. Yaani huyu unanipandisha mzuka. Leo leo leo.
Wewe sio
Sitoi hiyo 5,000, sitoi. Nina mahela lakini sitoi.
Kwa hiyo hautaki kunipa 5,000 ya udalali?
5,000 gani gani? 5,000 gani?
Wewe langu utanipa. Mimi nakwambia je, langu utanipa. Mimi nimetembea bure. Mimi nimetembea bure.
Bebe piga huwa garagaza hapo sitoi. Leta gumba.
Mwana.
Koi, makosha. Yaani bora na kuona kana kwamba, yani kana kwamba bora. Ye magosha, kumbe Mungu amtumi kweli mja wake.
Mwana upo?
Na leo koi. Nipo kabisa. Zama siku.
Salama.
Hebu angalia ulivyolela na manywele yani inakuwa kama mchicha. Koi, hem niambie.
Yaani umependeza, yaani umebadilika.
Kwanga na? Lazima nibadilike nkoi.
Hebu kwanza vaa blanketi lako lile.
Sawa gete. Aka kamjaji nilikavaa wakati nasikia sikia baridi.
Vipi?
Salama nkoi. Yaani bora nkoi nimekutana na wewe nkoi.
Uishagi mipango tu. Haya, una mpango gani tena?
Ndugu yangu bwana mimi, yani katika siku ambazo nimekereka, yani nimegazibika ni leo.
Ndio.
Mimi nina kabiashara kangu nako kafanya nkoi, unaona eh? Na nakuja Dar es Salaam nachukua vitu napeleka Mwanza. Lakini sasa nimeona ni ka process karefu. Kakua unachukua unapeleka unachukua unapeleka. Nimesamela sasa huku Dar es Salaam nataka nisamele. Ila sasa hivi nimefikia kwenye Diojini ambao wanaita guest sijui kitu kama hiki hapa. Umeona? Sasa nikawa asubuhi natafuta nyumba nikakutana na kashikaji nywele zake nkoi umeona ziko hapa. Unaona? Yaani hapa pote hamna nywele zimejikusanya kwa design hii. Leo na leo nkoi. Nakaambia kuanzia dilo sijui kanajiita kadalali kamenitembeza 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 mpaka nimevua mjoji.
Ah, mwana. Mimi bwana nikupongeze kwanza.
Ni pongezi.
Yaani maana tangia nikujue mimi, yaani nilikuwa huna uwezo hata wa kupanga jiko la mtu ukakae. Sasa hivi una uwezo wa kununua nyumba.
Bebe mimi na mahela, nimeuza mang'ombe huko nimeaiba ya baba. Yaani nimeuza ng'ombe fyu, mashamba fyu. Kwa hiyo sasa niko kizuri mno.
Sasa kama unataka nyumba hapa, dalali anayeaminika mtaa huu wote anaitwa Bwana Masantura.
Masantura, yani kama jina la mle mle kwenye kakabila ketu, yani linapenya penya.
Sasa mimi nakwambia mtaa wote huu mimi naujua kuliko hata mamangu mzazi anavyonijua mimi.
Yale bwana. Yaani
Na huyo dalali uliokutana naye sio anavunywele sijui nani nani.
Hao wote wote hao matapeli. Mimi ndo namjua dalali wa kweli ni nani.
Yeah, sina maneno usiku mchumba wake. Nilikuwa nilitapeli.
Matapeli hao. Hapa kama hujakuta dalali anaitwa Masantula, hao wote wengine wote matapeli. Hapa dalali peke yake ambaye dalali tunamkubali mtaa wote, hata kija mtu kutoka Iringa, Morogoro, Mwanza, Kenya, wapi, dalali ni Masantula peke yake.
Sasa wewe dada, yani hapa ndo umefika na wala hujakosea. Yani tena una bahati, ilibaki hivi kidogo, yani ilibaki kidogo, Ile nyumba ningepangisha.
Kidogo kidogo sana.
Yani wewe una bahati vibaya mno.
Bwana Masantula. Bakoi, kwa mimi na bahati. We.
Yani nyumba ni amazing.
Otizoni wala gete ngoi. Namna nataka mkono kabisa. Maana wewe unaonekana ni mtu mzima dawa.
Alafu kibaya zaidi au kizuri zaidi mwenye nyumba ni msela. Kaka mstaarabu huyo mwenye nyumba. Yani ni msela, mshikaji mmoja ukimwangalia ni kijana ambaye ana six pack. Umeona bwana, six pack. Six pack. Six pack. Umeona bwana, zimetulia zake, yani ana muonekano wake ukimwangalia sema kwa yes, this is father house.
Msela. Sasa Nkoi msela tena wa kazi gani jamani? Mwenye nyumba tena anakuaje msela Nkoi?
Yani hana mambo mengi.
Ndio maana yake msela. Ila nimuelewa. Sawa, hamna taabu Nkoi. Sawa gete. Kwa hiyo sasa bwana Masantula, ile nyumba sasa kwa hiyo mimi nitapanga au ninunue tu moja kwa moja au yeye mwenye nyumba yeye anasemaje sasa?
Wewe lako ni shilingi ngapi? Mpaka unanichanganya. Unataka kununua mimi bora unanifanya mimi niwe tajiri. Ukinunua mimi naona sawa tu, lakini hana mpango wa kunuza. Mpango wa kuiuza hana. Yeye kazi yake atakupangisha.
Ila yote inakuwa ya kwangu. Yaani naipangisha inakuwa ya kwangu.
Vyumba vyote unachukua, nyumba nzima unapanga wewe.
Najiangalia.
Manu.
Sawa geta.
Yaani wewe tu.
Sawa kabisa mwana. Sasa kwa hiyo sasa utanipeleka kwenda kuicheki au sio?
Wewe hapo haina shida. Hapo ni swala kutoka hapa na kwenda kukaa na mwenye nyumba tujue kitu kinachoendelea. Kama unalipa keshi pale unalipa hela yako keshi na mimi dalali haki yangu.
Yaani kuhusu masuala ya mahela. Masantula, mimi na hela. Yaani nina mahela Nkoi. Sasa yuko wapi? Sitaki kulestika time.
Imeisha.
Imeisha. Bana Masantula wewe nikatana yani Masantula. Mimi ndio maana nilisema unaingiliana na kakabila ka kwetu. Ndio Masantula.
Sasa lakini hela ipo keshi.
Mimi nina hela. Na hela sema. Unajua nini? Naijua hii Dar es Salaam ukitamka kwamba neno hela, yaani mtu anaweza kubadilika hapa hapa akawa ibilisi au akawa Israeli mtu wa roho. Twende tu.
Tangulia nyumba kaa yako.
Si uhakika.
Mimi ndo nitakiwa nianze kutoka. Tambiko la marembabu.
Sawa.
Sasa bwana Masantula, mimi naona nisifike mbali. Nielewa?
Ndio.
Pale unaona anasonga ugali.
Ndio nguna.
Nguna.
Nguna hiyo.
Nguna nasonga ugali. Nikitoka hapo mwenyewe nichambue vidagaa vyangu sana. Nichambue na vichwa, alafu mwili natupa nakula sana vichwa.
Pia ni wazo zuri kwa sababu vichwa vinakuwa na akili nyingi na wewe ukiongezea na unakuwa na akili nyingi zaidi ya hizo ulizokuwepo nazo. Kwa hiyo ni jambo zuri tu.
Huyo mpangaji wako mzima lakini
huyo yuko sawa, kwa unamuonaje? Yuko sawa.
Salama.
Lakini vichwa si vya dagaa?
Ndio.
Kula. Alepaka peke yake nani sasa? Kula vichwa vya dagaa ndugu yangu. Kula sawa?
Basi mimi niwaache hapa jamani. Safari njema. Nakutakia safari njema.
Ndio tabu tangu.
Nashukuru bwana.
Sahihi.
Haina shida.
Huyu bwana amelipa hela keshi ya nyumba.
Wewe, huyu hana shida.
Mwambie huyo.
Ukipata wapangaji kama hawa, la sana.
Umeona? Lakini Mkweche, samahani, labda nikuulize kidogo. Sawa. Hivi siku zote mimi nakuja hapa nyumbani kwenu.
Ndio.
Nyumbani kwako wewe bwana. Lakini mti mimi siuelewi. Nikija mara nyingine naona mkavu, mara mbichi. Kwa nini?
Hujachanjiwa. Deo, tafuta mganga. Umenielewa? Kama hujachanjiwa una macho ya nyama, huwezi kuona mti.
Ndio.
Unakumbuka vitabu vya dini vilizungumzia neno Sodoma na Gomora, wahusika wenye dhambi duniani. Umenielewa?
Waliambiwa ambataneni muondoke, msigeuke nyuma sana. Lakini huyu twiga akageuka machoni mwa Bwana nyuma, akageuka jiwe, ndo mpaka leo yupo hapo.
Kwa twiga.
Ndio.
Sasa nakuaje twiga wakati huu ni mti?
Kweche si kama mti huu. Si mti huu.
Bwana we mwanaume, kama anaongopa mbele ya wanawake achana nayo.
Aya, tunafuta hiyo.
Umenielewa?
Tumefuta.
Mimi nashukuru sana kwa kuwa umepokea ombi langu kizuri.
Ndio.
Ila sasa nilikuwa nakukumbusha tu kwamba mle ndani tulivyozungumza mambo ya usafi. Si unajua tena mimi sina hata katoto wala sina kamme.
Ndio.
Kwa hiyo mnisaidie saidie jamani yangu.
Mimi naitwa Mkweche, umejisahau, so bakoi. Ndio bwana.
Ndio taugete Mkweche.
Lakini pochi si ipo, njururu mane ngawila pochi nene.
Eshe bakosha. Ya. Yaani katika swala la mahela hapa ndio umefika. Yaani unacheza na msukuma wewe. Yaani mimi ndio litoto la Shilongoja. Shilongoja mayo nina toto nyembe twani. Tirin tirin tin. Shilongoja wewe, Shilongoja nipe manyembe yangu. Shilongoja mayo.
Bwana, nenda na mtu wako.
Shilongoja wewe.
We mtu wangu, twende.
Sawa.
Masantula, piteni huku.
Kweli.
Huku jua kali, piteni huku.
Ah. Hata huku kwenye jua kali achana naye, hatumfikirii sana. Hata huku tunakokwenda kuna nini?
Haya. Ile samani huyo dada ni mdomo wake.
Wewe unaonaje?
Huo mdomo mweusi mdomo wake. Asije akawa vioo. Mama ukuta wangu. Ah! Masantula.